Ya tendo hilo itafuata tendo la kutabaruku altare kwa kupaka kwa kuleta kupaka mafuta ya Krisma, lakini pia kufikiza ubani altareni kwa vyombo vitakavyowekwa juu ya altare vyenye moto, na Baba Askofu Mkuu atatia ubani katika vyombo hivyo ili harufu nzuri itakalojaza kanisa hili iweze kuwa ishara ya utakatifu na Mwenyezi Mungu kupokea sala na maombi yetu tunapofika katika kanisa hili kuomba na kuabudu. Na baadaye Baba Askofu taweka ubani kwenye chetezo kwa ajili ya kufukiza altare watu sisi tulioshiriki na kuta za kanisa. Baada ya matendo hayo, altare itapambwa na mishumaa kuwashwa. Alafu Baba Askofu Mkuu atatangaza mwanga wa Kristo kwa kuwasha mshumaa na mishumaa mingine 12 ambayo ipo katika kuta, itawekwa kwenye viango katika kuta za kanisa ambamo yalipakwa mafuta ya Krisma kwenye mawe. Na hapo ibada ya misa itaendelea kama kawaida, na mwishoni kutakuwa na ibada ya kubariki tabernakulo na kuweka humo sakramenti takatifu kwa sala itakayoongozwa na Baba Askofu Mkuu. Tukiwa na utulivu na kufuatilia kwa ibada, Baba Askofu Mkuu, tunaomba sasa utuongoze katika madhehebu hayo ya kutabaruku.
Wapendwa taifa la Mungu, tusimame na waalika tumuombe Mungu Baba Mwenyezi anayejifanyia mioyo ya waamini kuwa hekalu la kiroho, na maombezi ya kindugu ya watakatifu yaunganike na sauti zetu.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Takatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Takatifu Yohani Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohani, Watakatifu Maria Magdalena, Takatifu Stefano, Takatifu Ignasi Antiokia, Takatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Takatifu Gregori, Takatifu Agustino, Takatifu Atanasi, Takatifu Bazili, Takatifu Martini, Takatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Takatifu Yohani Maria Vianney, Takatifu Katarina wa Siena, Takatifu Teresia wa Avila, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu Kristo utusikie. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kutushibisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Upende kulitakasa kanisa hili, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo tusikie. Kristo utusikie.
Tunakuomba e Bwana, kwa hisani yako yapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, ili majengo haya yatakayotabarukiwa kwa jina lako yafanywe kuwa nyumba ya Mungu, nyumba ya wokovu na ya neema, ambamo taifa la Wakristo likikusanyika pamoja litakuabudu wewe katika roho na ukweli, na likajengwe katika upendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sala ya kutabaruku altare na kanisa. E Mungu Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kukutabarukia kwa shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo haya yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili alifanye na kuonyesha kuwa bi harusi wake mtukufu, bikira anayeng'aa utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu na shamba teule la Bwana, ambalo matawi yake ya ujaza ulimwengu wote, linalonyosha mpaka ufalme wa mbinguni machipukizi yake yaliyotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na ya watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika msingi wa mitume na Kristu Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwana-kondoo inang'aa milele na wimbo wa shukrani wa wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, e Bwana, upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu kuwa daima mahali patakatifu, meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba mwema, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe kwa neno la Kristo na mwili wake. Kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika kwa nyimbo na nyimbo za malaika, na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, wanaokandamizwa wapate uhuru, watu wote wajivike hadhi ya kuwa wanao, hadi wafikie katika kwa shangwe ya Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo.
Mwanga wa Kristo uangaze katika kanisa hili, uyafikishe mataifa yote kwenye ukweli wote. Kawashe mishumaa.